Kama mbingu tayari na mvua hakuna. Hamjambo. Nataka kusema hivi wanabunge, sisi tunasturiwa na vitu nne peke yake, sio askari na sio Ruto ama serikali ya Ruto. Tunasturiwa na Mungu. Kitu ya pili tunasturiwa na uji moto. Ya tatu tunasturiwa bibi yako akustue. Akikwambia kuna mimba, unafaa kuwa unastuka sana. Mungu akwambia utakufa leo, unafaa ustuke sana kwa sababu ya Mungu. Tena uji moto kiwekwa kwa pale kwa mama uji, huyu anauza uji, ogopa uji moto, usiogope mtu mwingine. Askari hawezi kukushika kama tuko hapa hivi, hatujafanya makosa. Na kutetea, unanitetea. Akikushika mwambie tafadhali nishike, hata sina pesa kulipa rent, hata sijakula, enda kupecha chakula wapi? Huko kwa jela, hutawezi lala nje kwa jela. Wako na chakula mingi ya kuharibu, wako na nyumba za kulala huko. Sisi tunateseka, hatuna chakula, hatuna pesa ya kulala, lakini wao zote wako nazo, lakini unakuja kutusumbua hapa hivi. Hiyo hatuwezi kubali bwana. Hatuwezi kubali. Kama ni askari uko hapa hivi, nakuambia hivi, hatuwezi kubali. Kama ni kunishika, kuja unishika saizi, nipeleke pale jela. Saizi bibi yangu kwa nyumba, sio mpelekea nini, sibaki kwa mtu. Hana kitu cha kukula kwa nyumba, mimi sina kitu cha kukula kwa nyumba, hata naogopa kwenda kwa nyumba. Kuja unishike, hata nitoa stress ya bibi, niende nilale jela vizuri. Kama mniachilie, naenda kwa nyumba. Mkichukua bibi asante, sina kwa ubaya. Mada yangu nitaka kuongea mada moja tu. Nienda nikese Belinga, asante kwa kazi nzuri nafanya. Sasa kupoteza wakati. Nataka kuongea about huyo vice wa UDA anaitwa Panyako. Panyako mwenyewe. Panyako alisema nime withdraw, yani nimetoka from UDA because of high cost of life, of living. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imagine mtu ako kwa serikali, mtu anapewa gari, ako na security, anapewa chakula ya pesa, lakini anasema nini? Maisha ni ngumu. Sisi tunasema je? Sisi utasema je? Huna kazi, huna gari, nyumba ni ya kurent, hulipiwi na serikali na hatulalamiki. Tukilalamika tunashikwa. Yaani pa yako kuna pesa, end month kuna pesa ipo analipwa. Na sisi je, tunaenda tutetea? Hatuwezi draw kutoka bunge la mwananchi. Tuko hapa kukuishi, tuko hapa hivi kukaa, tuko hapa kukufa. Kama ni kusulubishwa kama Yesu, niko tayari kusulubishwa. Bwana asifiwe. Tunasema Bwana asifiwe. Huyu pa yako. Yaani hii nchi yetu imekuwa kama siku katika, acha nisome Biblia leo nakasirika. Sisome Biblia lakini nasema Biblia inasemaje? Kitabu cha Second Kings inasema kuna siku wana Samaria walishikwa na njaa sana. Hawakuwa na kitu cha kukula, walihangaika, tutakula nini? Wakasema twende tukanunue chakula tukule. Maana kuna chakula, hakuna chakula. Wanapata ni kichwa ya mbu, ya donkey ndio mnauziwa. Na wanakula tu jana chakula. Kenya tumefikia hapo hivyo. Sasa ukiniletea mafi kwa sahani nitakula kwa sababu sina lingine la kufanya. Wakasema hivi, leo toa mtoto wako, mimi kesho mtoto wako utakula. Je, Mr. Ruto, nataka tufike hapo. Nataka mimi niulize ndugu yangu, toa mtoto wako leo, mimi mtoto wangu kesho. Nataka tukule watoto wetu. Sisi sio nyama bwana. Mimi sio lion, huyu sio lion, hatukuli nyama za watoto wetu. Wanabungeria. Wanabungeria. Yaani serikali ya Ruto, tunakuomba, tuende tukuombi, tunakuambia tu shukisha maisha chini. Shukisha maisha chini. Tunaona wasichana wetu wanasoma. Msichana anasoma vizuri class 1 hadi class 8, form 1 to form 4, anamaliza college, anamaliza university. Kukuja Kenya hakuna kazi. Huyo msichana anaenda wapi? Saudi Arabia. Kufika Saudi Arabia, wasichana wanateswa. Msichana hapewi chakula, anapewa matiti yake, anapewa udogia nyonye. Ishindwe, ishindwe. Wasichana wetu tunasema hivi, hiyo tabia mbaya ishindwe. Tunahitaji Kenya, tunahitaji kuwaoa, tunahitaji mtuzalie watoto. Serikali tafadhali, pea wasichana tu kazi, wacha kuteseka Saudi Arabia. Saudi Arabia wanateseka, wanafanya kazi mingi, wanateswa, wananyonywa, wanalala nje. Haki Mungu tunakuomba hata sisi tusaidie, tumechoka. Asante.